Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akubariki sana wewe ambaye utaendana na mimi hata mwisho wa somo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo tutajifunza vitu vitatu ambavyo shetani huvitaka kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo shetani huvihitaji kwa mwanadamu ili aweze kumiliki na kumwendesha atakavyo. Bwana aturumie sana. Lakini unapokuwa ni mtu ambaye unaongozwa na Roho Mtakatifu, ni mtu ambaye unamtumikia Mungu, si rahisi sana shetani kukunyang'anya hivi vitu. Lakini wewe ambaye unakuwa bado hujamjua Yesu, ni rahisi sana shetani kuvihitaji hivi vitu kuvitoa kwako. Sasa jaribu kuendana na mimi hapo, maana kuna jambo jipya ambalo unaweza ukalipata. Kitu cha kwanza ambacho shetani huhitaji kumnyang'anya mwanadamu, shetani hutaka mwanadamu asiwe na afya njema. Maana mwanadamu unapokuwa mgonjwa utatumia muda mwingi kutafakari ni namna gani unaweza kutoka katika hali hiyo inayokutesa. Wakati ungekuwa ni mtu mwenye afya njema, ungetumia muda wako vizuri, kama vile kumtafakari Mungu, kufanya shughuli za kimaendeleo ambazo zitakuinua kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine cha pili, shetani hutaka uwe maskini. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hutaka uwe maskini. Maana mtu unapokuwa maskini, hata ndani ya fikra na mawazo yako, muda wa kumtafakari Mungu au kumtumikia Mungu unakuwa ni mchache sana kuliko muda unaoweza kutumia kutafakari juu ya umaskini ulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa maskini, usikubaliane na hiyo hali hata kidogo. Jaribu kufanya kazi kwa nguvu. Mtangulize Mungu katika kazi zako ili naye akukweze kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vile unapokuwa mgonjwa, usilizike na hiyo hali, au usije ukakata tamaa mapema na kusema kwamba yamkini mimi ni mtu wa kufa. La hasha. Maana maandiko yanasema hautakufa bali utaishi, ili uyasimulie matendo makuu ya Mungu. Je, wewe wayajua matendo makuu ya Mungu? Ulishayaona? Yamkini ndo sasa Mungu anataka yaonyeshe matendo makuu juu yako. Kwa hiyo usikate tamaa ndugu yangu, endelea kumtumikia Mungu hata kama unaumwa, wewe ni mgonjwa, endelea kumwita Mungu. Kuna siku na wakati utafika, atatenda muujiza juu yako, nawe utaendelea mbele, wala hautorudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kitu cha tatu ambacho shetani hukitaka kwa mwanadamu. Shetani hutaka mwanadamu awe wa chini siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtu unapokuwa wa chini kiuchumi, unapokuwa wa chini kielimu, unapokuwa wa chini kifikra au kimtazamo, ni lazima utakuwa mtumwa wa vitu au wa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapokuwa mtumwa wa vitu au wa watu, ni lazima utajitahidi kuwapendeza wao ili waendelee kukusaidia pasipo kujali kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jitahidi wewe mwanadamu kutokuwa wa chini kiuchumi au kielimu au kimtazamo au kifikra. Jaribu kumwita Mungu katika elimu yako, mwite Mungu katika uchumi wako ili akuinue. Bwana Yesu asifiwe. Ili akuinue, maana utakapoinuka Utakapoinuka kiuchumi, utakapoinuka kielimu, utakapoinuka kimtazamo, basi huo ndo mwanzo wa wewe kuinuka hata kimaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukiwapendeza wanadamu hautompendeza Mungu. Ukifanya yale ya kuwapendeza wanadamu, basi ni vigumu sana kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuwa mtu wa chini kimaisha, unapokuwa mtu wa chini kielimu, unapokuwa mtu wa chini kiuchumi, ni lazima utamilikiwa na watu. Na unapomilikiwa na watu, huwezi ukawa unajiratibu mwenyewe kwamba leo nitakwenda kanisani, haya masaa, labda leo ni Jumaa saa 10 hii, basi niende katika maombi. La hasha, bali utapanga wewe, lakini na yule ambaye uko chini yake anapanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utajitahidi kufanya yale mambo ambayo utawapendeza wanadamu, utawapendeza mabosi wako, lakini mbele za Mungu hautompendeza. Kwa hiyo ninakushauri ndugu yangu, jitahidi sana kupambana na hivi vitu, shetani asije akavichukua katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kunisikiliza haya machache, lakini nikukumbushe kwamba chaneli yetu, basi mafundisho ni mengi. Kama utaendelea kuhitaji mafundisho yaliyo mengi, jaribu kusubscribe chaneli hii. Basi kila fundisho litakalokuwa limewekwa utakuwa wa kwanza kuipata, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana.